Kadri ukitafakari kile kilichotokea katika mechi ya CS Constantine dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba kule nchini Algeria, ambapo wenyeji CS Constantine waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya mnyama Simba katika raundi ya pili ya kundi A la Kombe la Shirikisho barani Afrika, utagundua kwamba ni mechi ambayo Wekundu wa Msimbazi chini ya kocha wao Fadlu Davids walikuwa wanahitaji mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa sababu hiyo ni matarajio kwamba pindi atakapoanza kucheza, atakapopata ruhusa kutoka kwenye mamlaka juu ya taratibu za kiusajili kwenye michuano ya CAF, basi Elie Mpanzu Kibisawala ataongeza mambo mengi ndani ya Simba, hususan wakati wanapokwenda kushambulia. Simba ilipoteza mechi hii kwa sababu kadhaa, mojawapo ni juu ya namna ambavyo ilikuwa ikishambulia. Mara zote Simba walikuwa wanaonekana kucheza vizuri pindi wanapopata mpira, wanaomiliki vyema, pasi za maana, lakini bahati mbaya sana zile pasi za kwenda mbele hazikuwa za kutosha. Lakini zaidi ni kwamba Simba ilipokuwa ikibadilika sasa kutoka kuzuia kwenda kushambulia, ilikuwa na kasi ya chini mno, lakini vile vile ni wachezaji wachache walikuwa wakifika katika eneo la mwisho, na kwa kiasi kikubwa ilichangia kuwafanya walinzi wa CS Constantine akina Laid Shahin, akina Osama Midah, akina Huari Baushi, lakini pia Ashram Budrama na golikipa wao Kheireddine Boussoufa kufanya kazi ya ulinzi kwa usahihi zaidi. Matokeo yake mpaka mechi inakamilika, wenyeji walikuwa wamepiga mashuti 9, tunasema shots, mashuti 9, huku kati ya hayo mashuti yaliyolenga lango yakiwa matatu, ilhali Simba wakipiga mashuti 6, shuti moja tu likilenga lango, na nikiashiria juu ya namna ambavyo Simba ilikuwa haiko vizuri sana katika mechi hii pindi inapokwenda kushambulia. Kwenye kuzuia ilikuwa imejitahidi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu walioheshimu wenyeji kwa muda mwingi wakawa wakizuia zaidi, lakini pale wanaposhambulia, pale ambapo mpira wanakuwa na umiliki wao, Simba hawakuonekana kuwa tishio sana kwenye eneo la mwisho, kwenye eneo la CS Constantine. Kwenye umiliki wa mpira katika mechi hii, wenyeji walimiliki mpira kwa asilimia 53, Simba walimiliki mpira kwa asilimia 47, kuonyesha kwamba sio kama na kwamba walisusa sana umiliki wa mpira. Hata pasi zilizopigwa wenyeji tunakumbuka vizuri, walipiga pasi 492, Simba pasi 445. Lakini katika umiliki huo wa mpira walinufaika vipi? Simba walinufaika nao kwenda kushambulia? Ndipo ambapo nagundua mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji ambaye atakapoingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, atakapoingia kwenye kikosi cha kocha Fadlu Davids, ni dhahiri kwamba ataongeza kitu. Ndio, ni kwa sababu gani? Alikotoka Elie Mpanzu Kibisawala wakati akiwa katika klabu ya AS Vita ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, miongoni mwa sifa zake ni uwezo wa kudribble mipira, kuikokota mipira, kupiga chenga na kisha kufunga ama kutoa pasi saidizi za mabao. Elie Mpanzu Kibisawala anatarajiwa kwenye kucheza kwake acheze kama winga kutokea kulia ama winga kutokea kushoto ama kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Maeneo yote hayo, miongoni mwa sifa zake Elie Mpanzu Kibisawala ni huo uwezo wa kukokota mipira, kuwapita wachezaji mmoja wawili kwake sio shida, lakini pia kupiga mashuti ya kulenga shabaha na kufunga. Kasi ni sifa yake moja hapo kuu. Ana mbio sana Elie Mpanzu Kibisawala, na mara nyingi anapopata mpira huko alikotoka katika klabu ya AS Vita, lakini pia kwenye michuano ya CHAN akiwa katika timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayohusisha wachezaji wa ligi za ndani, kwenye fainali zake zilizofanyika kule nchini Algeria, miongoni mwa yale ambayo alionyesha wakati alipopata nafasi ya kucheza ni uwezo wake wa kuwa direct. Ni mchezaji wa kwenda moja kwa moja, kwa maana kwamba akipata mpira anakimbia nao kuwafuata wapinzani, na hivyo wakati mwingine kuwalazimu wacheze faulo ambazo zinainufaisha timu yake, lakini wanaposhindwa kumdhibiti kwa njia hiyo, basi hulifikia lango wapinzani kufunga ama kutoa pasi. Sasa kwa sifa hizi, Elie Mpanzu Kibisawala mwenye umri wa miaka 22, urefu wa futi 5 around na inchi 7, anatarajiwa kuwa ni nyongeza muhimu, mchezaji wa nyongeza ama mchezaji mwingine mpya wakati wa dirisha dogo litakapofunguliwa rasmi na akipata ruhusa ya kuitumikia klabu yake hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho kwa sababu ya sifa yake hii. Naeleza hivyo kwa sababu gani? Katika mechi hii dhidi ya CS Constantine, Simba ilihitaji sana mchezaji wa aina ya Elie Mpanzu Kibisawala. Labda pengine angepata nafasi Ladack Chasambi yule tunayemfahamu, lakini mwalimu Fadlu Davids bila shaka yeye ndo anaona wachezaji wake vizuri mazoezini, anajua ni kwa namna gani Ladack Chasambi pengine asingeweza kumnufaisha katika mechi hii dhidi ya CS Constantine. Anajua ni kwa namna gani ambapo pengine Joshua Budo Mutale asingekuwa na madhara kwa CS Constantine. Yeye ndo anawajua vizuri.
Kiutimamu wa kimwili, lakini kwa uwezo, kwa maana vile anavyoona mazoezini. Sasa katika kikosi chake mwalimu Fadlu Davids, tunakumbuka vizuri kwenye makaratasi Simba alipanga baada ya golikipa Musa Kamara, kulikuwa beki mbili ni Shomari Kapombe, beki tatu ni nahodha Mohamed Hussein Shabalala, lakini katikati alikuwa na Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fondoh. Wakati katika viungo ile ukabaji aliwapanga Augustin Okejepha pamoja na Abdurazak Hamza ambaye alikuja kutokana na majeraha. Lakini kwenye viungo watatu wa ushambuliaji ilionekana kwenye makaratasi ana Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Ngoma, lakini alikuwa na Kibu Dennis Prosper, wakati upande mwingine alikuwepo Jean Charles Ahoua, wakati mshambuliaji kinara alikuwa ni Leonel Ateba Mbida. Sasa katika wachezaji wote hawa wana mazuri yake katika mfumo huu wa kwenye makaratasi ya baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Ingawa kwenye kucheza Simba walikuwa wakizuia zaidi, wakiwaheshimu CS Constantine katika baadhi ya nyakati, lakini kuna muda mwingine ni wao ndio waliokuwa wakitawala zaidi mpira, wakiwalazimisha CS Constantine kurudi nyuma, kuzuia zaidi kutokea chini, tunasema low block. Na ndio maana kwenye umiliki wa mpira Simba sio kwamba waliacha kabisa umiliki wa mpira, ni asilimia 47. Bahati mbaya tu pasi hizi nyingi zilikuwa za kushoto kulia na nyuma, wakati mwingine hazikuwa zikienda mbele zaidi, na hivyo kuwafanya CS Constantine wapate nafasi ya kurejea nyuma katika kuzuia, kwa maana kwamba wale walinzi wao akina Laid Shahin kama nilivyotoka kueleza, akina Ashraf Budirama. Sasa ilihitaji mechi ya namna hii ilihitaji mchezaji mwenye uwezo wa namna au tuseme sifa za aina ya Elie Mpanzu Kibisawala, kuwafata kwa kasi, kupiga chenga, ili mwisho wa siku akicheza faulo basi faulo ziwe na manufaa kwa Simba, kwa sababu wapo wapigaji akiwemo Jean Charles Ahoua. Lakini pia wanaposhinda basi alazimishe aingie na kufunga ama kutoa pasi za mabao. Matokeo yake ni nini? Ni katika mechi ambayo Simba dakika 90 walipiga shuti moja tu wakiwa ndani ya boksi ndani ya 18 ya CS Constantine. Ni kwa sababu waliokuwa kama viungo ushambuliaji, nazungumzia Jean Charles Ahoua, Fabrice Luamba Ngoma, Kibu Dennis Prosper, lakini na mshambuliaji wao Leonel Ateba Mbida, hawakuwa mara kwa mara wakienda kuwatesa, kuwalazimisha wafanye makosa walinzi wa CS Constantine. Matokeo yake walifanikiwa kupiga shuti wakiwa ndani ya 18, shuti moja tu kwa dakika 90. Lakini hiyo haitoshi. Kwenye kudribble mipira, hapa ndipo unaona ushahidi namna gani ambavyo wachezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala au Ladack Chasambi angekuwa fiti kwa namna anayoitaka mwalimu Fadlu Davids, maana alionekana kwenye kikosi akiwa nje. Pengine kwa namna alivyotaka Fadlu Davids aliona Ladack Chasambi hakuhitajika sana kwenye mechi hii. Lakini Edwin Charles Balua aliingia katika kipindi cha pili. Angekuwa fiti na kutekeleza jukumu hili angewasumbua zaidi. Sasa Elie Mpanzu Kibisawala angesumbua zaidi katika eneo la kudribble mipira, kuikokota na kupiga chenga, kwa sababu katika timu hii iliyoanzwa na Fadlu Davids, hawa walioanza mpaka mechi inakamilika na hata wale walioingia, Simba kudribble mipira ilidribble mara 11 tu. Katika mara 11 ilifanikiwa mara 7, yani kwa wachezaji tofauti tofauti. Lakini ukiangalia wale walioanza kwenye kudribble mipira hali ilikuwaje? Golikipa Kamara inafahamika, yeye kwa nafasi yake atarajii kudribble mpira wote. Lakini Shomari Kapombe kwa nafasi yake kama beki wa kulia anatarajiwa awe angekuwa anafunga safari kudribble mara kadhaa, wakati mwingine kama ambavyo hucheza mara kadhaa akiwa kama beki mbili, wanaposhambulia yeye anakwenda kuongeza mapana ya uwanja, anakuwa kama playmaker. Shomari Kapombe alidribble mpira mara moja, hakufanikiwa hata mara moja. Lakini pacha wake katika kiuchezaji kwenye upande mwingine, beki ya kushoto nahodha Mohamed Hussein Shabalala alidribble mpira mara moja, hakufanikiwa. Mabeki wa kati Chamou Karaboue hakudribble mipira kabisa. Che Malone Fondoh anafahamika, yeye huwa anajiamini sana. Katika mechi hii alidribble mpira mara moja, hakufanikiwa. Yes, mara moja. Lakini katika viungo ile ukabaji ambao kwenye makaratasi ilikuwa inaonekana hivyo, Augustine Okejepha hakudribble mpira hata mara moja. Abdurazak Hamza hakudribble mpira hata mara moja, ni zero, kufanikiwa ni zero. Katika viungo watatu wa ushambuliaji sasa, ambako hapa ndipo ambapo Elie Mpanzu Kibisawala huwa anaweza kucheza kama kutokea kushoto, kama kutokea kulia, wakati mwingine kutokea kati kama namba 10 fulani hivi nyuma ya mshambuliaji kinara. Sasa hawa Kibu Dennis Prosper yeye alifanyaje? Dakika zote 90 alidribble mara 4 akafanikiwa mara 3, ambayo ni ufanisi wa asilimia 75. Walau Yes, walau walifanya hivyo vizuri, kwa sababu kungekuwa na mwingine naye anafanya kwa idadi kubwa zaidi, pengine ingeleta manufaa kwa Simba, wangelazimisha CS Constantine kufanya makosa na pengine kutengeneza penalty, kwa sababu katika ligi kuu ya Algeria CS Constantine wanaongoza ligi, wamefunga mabao 12, wameruhusu mabao 9. Katika mabao 9 walioruhusu, 4 wameruhusu kwa mikwaju ya penalty, kwa faulo zilizochezwa na mabeki wao akina Ashraf Budrama, akina Laid Shahin, yes, akina mabeki wa pembeni wale akina Huari Baushi pamoja pia na Osama Medahi. Sasa kwa sababu hiyo Simba bila shaka kwenye benchi la ufundi walishafanya analysis za kutosha. Kwa hiyo kungekuwa na mchezaji ambaye analazimisha kufanya hizo dribbling katika baadhi ya nyakati, pengine wangeambulia chochote, kwa sababu kwa kuangalia kile ambacho wamefanya msimu huu kwenye ligi kuu ya Algeria, wametengeneza penalty mabao 4 kati ya 9, ni around 50% ya mabao yote walioruhusu kwenye ligi kuu ya Algeria yametokana na mikwaju ya penalty kwa faulo hizo wanazozicheza. Lakini ukiondoa Kibu Denis Prosper ambaye matokeo yake kwa kufanya kwake hivi alichezewa faulo 2, yeye bahati mbaya zaidi alicheza faulo 4, alicheza faulo nyingi kuliko alizochezewa. Lakini Fabrice Luamba Ngoma ambaye kwenye makaratasi alikuwa anaonekana kama miongoni mwa viungo wa ushambuliaji, yeye alidribble mipira mara 3 na akafanikiwa mara 1. Jasha Ahua yeye ndo mchezaji aliyedribble mipira mara nyingi kuliko wachezaji wengine wote wa Simba katika mechi hii. Alidribble mipira mara 5. Bahati mbaya sana Jasha Ahua sio mzuri katika eneo hili. Kwa sababu gani? Kudribble kwake mipira mara 5 kulihusisha Simba kupoteza hiyo mipira 5 kutokana na jaribio lake hilo, kwa sababu hakufanikiwa hata mara moja. Leonel Ateba Mbida striker ambaye muda mwingi alikuwa kama anaachwa mpweke katika baadhi ya nyakati, hasa katika kipindi cha kwanza, alifanikiwa kudribble mipira mara 2, akafanikiwa mara 1. Unaona namna gani ambavyo dribbling, uwezo wa kukokota mipira katika mechi hii ambayo ilihitajika sana, kwa sababu kutofanya hivyo kunapunguza uwezekano wa wachezaji wa timu pinzani kama ECS Constantine kwa namna ilivyokuwa ikicheza chini ya mwalimu wao Khairuddin Madhi, walikuwa hawachezi hizo faulo ambazo pengine Simba wangenufaika. Ujio wa Elie Mpanzu Kibisawala katika dirisha dogo na akamshawishi kocha Fadlu Davids akapata namba katika mechi kama hizi za kombe la shirikisho hatua ya makundi, huenda likaisaidia sana Simba kwa sababu yeye anao uwezo huu mkubwa wa kudribble mipira, ikiwa ni miongoni mwa sifa zinazohitajika katika mechi ya kimbinu sana, mechi dhidi ya wapinzani wanaorudi kwa kasi sana, wakiwa wengi sana katika kuzuia, ilihitaji mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini ushahidi tu katika mechi hii juu ya kwamba hakukuwa na dribbler yaani mkokotaji mpira wa kuweza kuwadhuru kwa wakati sahihi, kwa sababu mpira wa kisasa tunaangalia time and space, muda na nafasi. Sasa Simba kwenye eneo hili, kwenye mechi hii, miongoni mwa mambo ambayo kocha Fadlu Davids atakwenda kufanyia kazi ni eneo hili la muda na nafasi, hasa wanapokwenda kushambulia, kwa sababu mechi nzima Simba walipiga crosses 7, lakini iliyofika ilikuwa ni krosi 1. Yes, ni maeneo ambayo bila shaka wataenda kuyafanyia kazi. Kwa ujumla tu hawa viungo watatu wa ushambuliaji, Kibu Denis Prosper yeye aligusa mpira kwa ujumla, kugusa mipira, aligusa mpira mara 39, akatoa pasi 24 zikafika pasi 18 ambayo ni asilimia 75, sio mbaya. Lakini tatizo kwenye kudribble mpira ambako yeye alionekana ndio yuko juu, ila dakika 90 zote alidribble mara 4 kama nilivyotoka kueleza. Fabrice Luamba Ngoma yeye aligusa mipira mara nyingi zaidi kwenye mechi, game involvement alikuwa juu zaidi, aligusa mpira Fabrice Luamba Ngoma mara 77. Katika mara hizi 77 akatoa pasi 63 zikafika pasi 49. Tatizo lake ilikuwa tu kwenye kudribble, kwa sababu kama nilivyotoka kueleza alidribble mara 3 akafanikiwa mara 1. Huyu Jasha Ahua hakika haikuwa siku nzuri sana ofisini kwa Jasha Ahua. Anafahamika juu ya uwezo wake, lakini kwenye mechi hii hakuwa vizuri sana, kwa sababu licha ya kupoteza mipira yote mitano alipofanya majaribio ya kupiga chenga ya kudribble, lakini aligusa mpira mara 47 Jasha Ahua. Kugusa huko mara 47, pasi alizotoa zilikuwa pasi 21, zilizofika zilikuwa pasi 16. Hawa watatu nimewagusa zaidi kwa sababu ndio ambao kwenye nafasi zao Elie Mpanzu Kibisawala kama akija kupata nafasi basi atakuwa anapata nafasi mojawapo katika eneo hili. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Lakini kumbuka kutuunga mkono pia kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Vile vile kumbuka kwamba tunapewa nguvu Na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa kwenye eneo la Mataa, makutano ya barabara za Kawawa na barabara ya Morogoro. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule ambayo inakuhakikishia kupata elimu bora na malezi ya uhakika kwa mtoto wako. Lakini pia shule hii ada yake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Jaribu kuwasiliana nao kupitia namba hizo unazoziona ili kuona namna gani mwanao anaweza kupata nafasi katika shule hii ambayo karibu kila muhula, karibu kila mwaka watoto wake, vijana wake darasa la saba hufaulu wote vizuri sana. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.